Ukitaka kujua kama una uwepo mkubwa sana wa rohoni, yani highly spiritual rank ya rohoni, wale watu ambao unasikia ni guru, wale watu ambao wanaweza command kitu chochote na kikafanyika, angalia nyumba yako ya 12, yani Pisces. Kama katika nyumba yako ya 12 una sayari more than 3, yani sayari kama tatu, nne, tano hivi, jua wewe ni mtu ambaye uko na highly spiritual rank. Na sayari zile zikiwa katika nyumba ya 12, uko na sayari kama ya Mercury, uko na sayari kama ya Jupiter, ama uko na sayari kama ya Venus, jua wewe ni mtu ambaye unaelewa sana mambo ya rohoni, yani wewe unaelewa mambo ya rohoni kwa undani sana. Mtu hawezi kuambia hili wala lile, wewe ndio kwanza una direct watu. Na kingine, ukiwa na South Node, angalia kwa birth chart yako mahali South Node iko. Ikiwa hiyo South Node yako iko kwa degree kubwa sana, degree kama ya 29 degree na iko kwa nyumba ya 12, jua wewe uko na highly ranked spiritual person ama uko very much awakened. Wewe umekuja katika dunia hii ku awaken the conscious, kuinua wengine. Yani wewe hakuna mtu anaweza kunenea kitu na ikafanyika kwako, wewe ndio unanenea watu. So angalia mahali South Node yako iko, kama iko kwa nyumba ya 12, iko kwa nyumba ya nane ama iko kwa nyumba ya tisa. Jua wewe uko strong in the spiritual realm. Lakini ikiwa kwa nyumba ya 12 na iwe kwa degree ya 29, jua wewe nguvu ambazo umebeba hata hakuna mtu ambaye anaweza pishana na wewe. Kingine, ukiwa pia na sayari nyingi kwa nyumba ya nane, inaonyesha uwezo mkubwa wa kuona rohoni na uwezo mkubwa wa kujua vitu za sirini. Wale watu ambao unapata wanajua mambo na Freemason, mambo na sijui nini hizo cult hizo, yani hao leaders ambao wanajua kudeal na mambo ya maroho, majini, vitu kama hivyo, utapata mtu wa aina hiyo ndio mganga mchawi mwenyewe, yani ambaye anaeleweka. Wale shapeshifters, wale wanabadilika kuwa mapaka, sijui wanabadilika kuwa kuku, vitu kama hivyo. Mwangalie namba 8 hapo. Ukiwa na sayari nyingi pale, jua wewe uko na hiyo uwezo sana. Haya, pia ukiwa na sayari nyingi kwa nyumba ya tisa inaonyesha wewe ni kiongozi mkubwa sana. Unapata mtu ambaye ako na hekima sana ya kiroho, either guru. Ukisikia guru, wale wanaongoza makanisa, wale wanaitwa nini, mapadri wakubwa, wale watu ambao wanajua mambo ya rohoni, haya ndio hao. Pia ukiwa na sayari nyingi kwa nyumba ya nne, yani in Cancer, wewe ni mtu ambaye uko na uwezo mkubwa wa kufanya meditation. Unaweza kumeditate na uka astral project, ukatoka kwa mwili wako ukazunguka area yoyote ile ambayo unataka kuzunguka kwa urahisi sana. So ukiwa na sayari nyingi katika nyumba ya nne, nyumba ya nane, nyumba ya 12, jaribu kujiangalia. Lakini ukitaka kujua highly ranked spiritual person, yani mtu ambaye ana vipawa kubwa sana, ni yule mtu ambaye ako na South Node kwa nyumba ya 12 na hiyo South Node ikuwe na degree kama ya 29. Huyo mtu humwambii kitu. Huyo mtu hakuna mtu atasimama amfanyie chochote. Anaona kabla kifanyike, anaona vitu vya, yani huyo ni mtu ambaye huwezi mficha chochote. Anakuona mpaka ulizaliwa tarehe ngapi, unatoka wapi, unatokea sehemu gani, umekuja kufanya nini dunia. Yani ni mtu anaweza kusoma mpaka kifo chako. Yani hao ndio highly ranked spiritual being. Na ukiwa pia na namba 8 kwa Scorpio, uko na strong, yani una sayari nyingi. Wewe sasa na kubadilika, shape shifting, unaweza badilika ukawa kitu chochote. Wewe na mambo ya rohoni unaweza deal na maroho ya aina mbalimbali, unaweza kuongea na spirit aina mbalimbali. Yani wewe ni mtu ambaye mambo za kichini chini hizi, mambo za kuficha ficha, sijui siri siri za nini, za kufungua, kufanya nini, za kubadilisha destiny za watu, wewe ndio huyo. Haya, namba 4, wewe ni mtu ambaye unaweza toka kwa mwili wako uka astral project, ukaenda ukazunguka kote huko ukaregea. Yani wewe ni mtu unaweza kufanya meditation ama spiritual practices zozote zile. Haya, ukiwa na sayari kwa namba 9, wewe ni mtu ambaye una hekima sana ya mambo ya rohoni. Mtu akikwambia, yani unaweza kufundisha watu, unaweza kufanya, yani guru, ukisikia guru, mtu ambaye anaelewa sana mambo ya rohoni, anaweza kukufundisha, ndio hapo namba 9. So jaribu kuangalia namba 9, namba 8, namba 12 na namba 4. Ikiwa uko na strong sayari pale, jua wewe ni mtu ambaye uko na rank kubwa sana katika masuala ya rohoni. I hope umenielewa vyema.